Magonjwa ya mlipuko hayataisha mtaani kwetu. Kwa hali
Hakuisha, hatuweza kuisha mpaka tulidhibiti hili swala, kwa sababu kuna watu wanaona sisi hatuko serious na tunachokifanya. Sasa tukiwa serious na wao watakuwa serious, lakini tusipokuwa serious ili jambo litaendelea hivi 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 hivi
unajua, tangu tukae kile kikao cha mwisho kuhusiana na hili swala hatujampata mtu wa mfano, ndio maana watu wanatuona kama hatuko serious, kwa sababu haiwezekani mtaani kuwe na hali kama hii.
kabisa.
Hebu niambie, watoto wanacheza wapi? Watoto wanacheza wapi? Bata umo umo, kuku umo umo, mbwa umo umo, na watoto pia wanacheza umo umo. Hebu niambie, mbu ataisha kweli?
Sasa hapa mimi ninachokiona hapa, twende kwenye adhabu sasa, yaani tusicheke na mtu.
Vipindupindu vitaisha? Kuhusu masuala ya adhabu, ndio maana nasema hivi, akitokea mtu wa mfano kijiji kizima kitatuchukia na atatuvua uongozi. Mimi nakwambia, kwa sababu gani? Haitakiwi tufanye vitu vya kizembe, mwisho wa siku tunalealea ugonjwa, baadaye tunaonekana sisi wapumbavu, na mbaya zaidi unaweza kuta tukaaibika, tukaanza familia zetu ndio zikaanza kupata magonjwa. Sasa ndio tunaanza kuonekana wale wamepewa wazifa fulani, lakini bado wanaumwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa tutadhibiti mpaka patakuwa pakavu hapo,
Sasa hapa tutengeneze kwanza combination ya kuweka kibango cha faini, kwa sababu kile kinasaidia. Yaani unapoandika hakuna kumwaga taka eneo hili, faini milioni 5, akili tano.
au kwanza ile wiki 2 ya kukaa kule ndani kidogo, watu wakae ndani.
Yaani mmesikia hapo maeneo sio mpaka mkague. Oya, sio mpaka mkague. Huku kote pako free. Si umeona hapa mpaka kule? Pako free. Wewe angalia kama huku juu kumejaa huku. Huku juu kumejaa huku. Ni mwendo tu wewe unakuja na roba lako unakuja unamimina hapa. Hapa alipii mtu. Sio eti mpaka uje useme unalipia. Hakuna mambo ya kulipia lipia hapa.
Hapa hamna kulipia.
Yaani palipokuwa na maji, ujue hapo ndo pako free. Kwa hiyo ukija na roba lako leo unakuja na limimina hapa pa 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 pa, unaziba haya maji. Shamwaga sana matakataka hapa.
Unamwaga taka vizuri kabisa.
Ala, huu mtaa kote huku. Aya, taka zote zinakuja huku. Sasa taka tutatupa wapi bwana wewe? Taka zote zinakuja huku.
Kwa yani wewe hapo unachukua kiroba nyumbani ambako umeshindwa kupeleka sehemu ya jalala.
Upeleke wapi we baba wewe unamimina humu? Yaani umeona humu ndio maana nakwambiaje, umeona hizi zote hizi sehemu za free hizi. Hizi zote sehemu za free.
Hizi zote za free.
Hata ukisema umeona hapa mpaka kule. Sehemu fulani hivi ambayo imekaa empty. Kama hapo umeona pako empty hapa. Unakuja mimi tu kiroba changu akijajaa vizuri. Nakuja na kimwa na mimi nina zaidi ya miaka 3 na mwaga hapa.
Ukijaa unakujaga unamwaga hapa.
Si ndio pale njia yake imeinuka, unaona ilivyoinuka hivi takataka hizo.
Hii ilikuwa imeshimo kabisa, sasa hizi ndio imenyanyuka eh.
Takataka.
Ndio. Ni kweli.
Mwaga kweli kweli, ndio maana nakwambiaje. Sio swala la kusema eti nyie mnakaa hapa mnaanza kujadili eti sijui hapa tufanyaje, sijui hapa tufanyaje. Chukua maamuzi. Yaani ukishakuwa mtoto wa kiume chukua maamuzi. Wewe chukua roba lako tena wewe ulivyokuwa kidali.
Subiri, samahani kidogo, samahani.
Umeona huyo alivyokuwa kidali? Unakuwa unawalipisha watu.
Na huyu ndo atajua tu.
Unakuwa unalipisha. Hebu angalia hizi sehemu.
Kwa sababu umesikia?
Umeona hizi sehemu hizi sehemu zote.
Umesikia sasa?
Wewe una miaka 3 unamwaga, miaka 3 unamwaga taka hapa.
Mwaga taka huku. Kote huku.
Ndio, unaonekana.
Mimi umesikia mimi? Mimi nikichukua malanda kwa mfano. Malanda nakuja natupa huku.
Ndio.
Nikichukua matakataka kuna muda unajua majirani hawa wanakuaga si hawana mtu. Mtu wa kusema eti wavivu wavivu hawa wakishua. Kwa mimi nenda nakusanya vile viroba vyote hivi.
Wewe unamwagaga saa ngapi na saa ngapi hapa?
Muda wote babu.
Muda wote.
Yaani nenda umeona sasa wewe jinsi mwili wako hivi ulivyokaa hivi. Huu dili. Unaanza kupitia huku kote huku nyumba za kishua hivi, chukua vile viroba mwaga huku. Sasa mwaga huku kote, umeona huku kote huku kote huku mpaka kule juu kote kupo free.
Ndio.
Kote kupo free. Mwaga taka kuanzia mwanzo kule mpaka huku mwisho, yani wewe mwaga taka. Hakuna kumwangalia mtu usoni.
Sawa, sasa umesikia?
Alafu Mwafrika afi na uchafu. Mimi nakwambia Mwafrika afi na uchafu.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Sasa umesikia? Sisi ni viongozi wa mtaa huu. Na hii yote tulikuwa tunatafuta nani anayefanya maji yasipite hapa vizuri na kumwaga takataka. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa takataka imefikia stage zimeoza kabisa.
Yaani anayechafua mazingira.
Na mpaka usimuona harufu yake ilivyokuwa mbaya hapa.
Nyie mnatafuta mtu. Kuna harufu mbaya.
Hivyo unajisikiaje sasa nyumba hii hapa?
Alafu
Sawa.
Vibaya.
Nyumba hii hapa Hewa yote wanaoipata ni inatoka kwenye miti.
Inatoka hapo.
Sasa miti inapeleka hewa mbovu kule ya matakataka, ya maji machafu.
Kwenye nyumba Mtu unaweza ukaumwa.
Hii ni barabara ambayo hata watoto wanapita. Je, mtoto ameangusha kitu chake anataka akifate kwenye maji machafu, inakuwaje?
Kweli.
Kwa
Anakuwa
Unamtengenezea mazingira gani?
sababu hata akili hana.
anaweza akaumwa.
Anaweza akaumwa. Sasa sisi hapa sera yetu ni kukamata watu kama nyinyi, na bahati nzuri wewe ni mtu maarufu ambaye umetumia huu mfereji zaidi ya miaka 3.
Kipindupindu. Umesikia? Umesikia?
Sawa? Kwa hiyo umekimbia, usikia, umekimbia kodi za serikali ndani ya miaka 3.
Umesikia kiongozi?
Yaani wewe haujashiriki kwenye kujenga nchi miaka 3 kwenye masuala ya taka.
Soka mimi.
Hawa ndo wanaozalisha mbu.
Mimi nilikuwa
Mtu kama huyu
Ukiachana na kuzalisha
nahamasisha kweli.
akili hana
mbu, huyu ni mhujumu uchumi, kwa sababu zile taka
kabisa.
Sina uchumi wote na uhujumu.
unavotupa
Mimi ni mhamasishaji kwamba
ndio watu watupe taka.
Wa nini?
katika mtu anayeongoza huu mtaa kuwaambia watu msimwage taka hapa ni mimi.
Ndio. Ndio.
Uliza kote, haki ya Mungu
Sawa sawa.
Muona anapobadilika, nitamuwasha kibao huyu
tena nakwambia. Jamani.
Sasa umesikia? Nchi mtaa umetupa
Kuchukua sheria mkononi sehemu kama hii sio
uongozi
kabisa.
nzuri.
Mtaa umetupa uongozi kwa sababu tuna akili timamu, sawa?
Sawa
Kwa hiyo hatuwezi kufanya maamuzi kama sio serikali.
basi, sawa. Kwa hiyo twende kiustaarabu kabisa ofisini.
Huyu atakuwa wa mfano. Zile wiki 2 za mwanzo huyu ndio anatakiwa akae, kwa sababu tukisema faini watu wana hela.
Kukaa hapa au kukaa.
50,000 watu wanalipa. Sasa kwanza akae kwanza wiki 2 kwenye mbu, alafu ajue kwamba kung'atwa na mbu inakuwa hatari kiasi gani.
Wiki mbili kwanza.
Sawa?
Ya.
Ndio maana
Wewe
Wewe usibishe.
nikaa naambiaje?
Usibishe.
Mimi sibishi.
Usibishe.
Mimi sibishi.
Usibishane na uongozi kabisa.
Nikaa nasemaje?
Nitakupiga middle finger macho.
Yaani mimi ni wajaribu.
Twende mwenyewe.
Nilikuwa nataka niwajaribu. Je, nyie mnaweza kutunza mazingira?
Wewe twende ukajaribu ofisini. Twende ukajaribu ofisini.
Sawa.
Au katika kutunza kwenu mazingira, je, mnaweza mkasovu ili swala la
Twende. Na hata hapa ilipo kwanza yenyewe hujaoga. Yaani wewe ni mchafu, hujaoga, unanuka.
Ndio maana nasemaje, umesikia kiongozi madevu?
Yaani unanuka. Twende tu, twende tu.
Wote mna ndevu, umesikia? Yaani ili swala ndio maana nikasemaje?
Sasa umesikia? Sikia. Tukazungumzia ofisini kwa sababu hapa tunatengeneza taharuki na huu ni mtaani, watu wamepumzika. Kwa hiyo twende tukazungumze ofisini.
Sini.
Wewe ndio fundisho la kukaa kwenye chumba cha mbu.
Mazungumzo tu.
Mazungumzo tu.
Sasa msinifanye kama dustbin, nibebeni vizuri. Nibebeni vizuri huku au huku. Ndio maana nikanaambiaje ndugu zangu?
Huko jela ipo huko. Jela ipo huko.
Yaani mimi ni mfano kuambia watu kwamba hapa
Kaka.
Panda bwana, hebu acha ubishi bwana.
wasimwage taka.
Jela ipo huku.
Yaani sio kama eti mimi ndo namwaga taka.
Twende.
Nilikuwa naambia watu kweli tena kidai. Umesikia mtu mfupi? Sama.
Acha kutengeneza taharuki.